Kwa kuanzia, tunaomba utuelezee kuhusiana na Copyright Friendly Label, ni namna gani ambavyo tunaweza kuiadapt kwa Tanzania, lakini vile vile wasanii wajiandae vipi kunufaika na hii Copyright Friendly kwa Tanzania, lakini tutaanza na kujitambulisha pia.
Asante sana. Kwa majina naitwa Samuel Sangwa, anatumika kama Africa Regional Director wa organization inaitwa International Confederation of Copyright Societies of Author and Composer. Ni umbrella organization inatia pamoja copyright societies ya dunia nzima, na mimi naangalia Africa region. Sasa kwa swali yako, inaangalia copyright friendly label. Hiyo initiative tumeianza kuhusu kusaidia wasanii kupokea revenues, kupokea pato, kupokea pesa au mafedha from the exploitation of the works. Lakini ni namna gani tumeifanya? Tumetaka watu wanalipa copyright, watu wanaitika kulipa copyright, tunawapatia alama ya kuonesha kama wako copyright friendly, yani ni watu wana support creative. Sasa hiyo alama tunaita label, itakuwa kama mark, itakuwa alama utaona ukifika kwa restaurant, ukifika kwa hotelini, ukifika kwa taxi, ukifika kwa venue fulani fulani, ukaiona inakuonesha mahali hapa ni copyright friendly, ni kusema this place support creative. Sasa hiyo inaweza ikakuwa marketed, hiyo alama, hiyo mark unaweza ukatia kwa social media, unaweza ukatia kwa marketing strategy, unasema mimi na support creatives. Kwa mind sasa na kwa mafikiria watu, nikawaambia next time unaenda hotelini, next time unataka uende kwa night club, only go in places utaona hiyo alama, that label. So this is how tuna conceptualize, tunafikiri that label can work. Yani tumeanza nchi kama Cape Verde, tumeanzisha huko Morocco, tutaenda Senegal, sasa hivi kwa Tanzania tunataka tuone how do we position it, yani tutaiamanisha na which industry. Tanzania ni nchi kuna tourism, Tanzania ni nchi kuna creativity, Tanzania ni nchi kuna cultural asset. Ni namna gani tuta connect? Yani a tourist akichagua a place to go enjoy, ni namna gani yo tourist atasema acha nikaende mahali kuko copyright friendly. In that sense, mimi I'm participating to an economy which is fair for creator. Creator ni wanani? These are young people. It means the label inasaidia to create jobs in the creative. Sasa ni hiyo tumeanza sasa, tutalink na namna gani? Tourism, promoting Tanzania's destination, promoting hospitality, promoting culture and creativity. Ni hivyo hivyo tunawaza sasa with government, copyright society kama COSOTA, yani ingine itakuja. How do we create hiyo ecosystem au hiyo copyright friendly label itakuwa deployed?
Okay, sawa. Na jana tulipata nafasi pia ya kujadili kuhusiana na CMO kwa Tanzania. So kwanza unaweza kuwafahamisha Watanzania, wasanii wa Tanzania kwamba CMO ni nini na wanafanya vipi kazi ya wa CMO, na wasanii pia kutokea nyumbani kwetu Tanzania wananufaika vipi na hiyo CMO.
Aha. CMO kwa maneno, CMO ni kwa maneno mafupi. Aliko CMO means Collective Management Organization, yani organization imeundwa na watu wengi, wasanii wanakuja pamoja, wanasema sisi tunapenda pesa kutoka kwa kutumikishwa ya creative art yetu, tupate hiyo pesa. Yaani msanii ataenda kwa kila nafasi kuomba hiyo pesa, wakipika music yako kwa hoteli, kwa restaurant, hautaenda Tanzania yote kutafuta hiyo pesa. Sasa unatia hiyo organization, mnakuja pamoja, mnasema tunawapatia mandate kwenda kucollect hiyo pesa on our behalf. Niyo maana wanasema it's a collective. Sisi tumejitia pamoja as a collectivity, tunakupatia mandate kumanage, yani ni wewe sasa unasimamia haki zetu, haki miliki yetu, unaenda unatafuta fasi yote na unatupatia pesa. Niyo wanaita collective management organization. Hapa kwa Tanzania umekuwa na Copyright Society of Tanzania, inajulikana kama COSOTA, lakini sheria imebadilishwa. Sheria imesema sasa kwa Tanzania wasanii wana uhuru ya kuestablish CMO wanataka. Tuko kwa hiyo process sasa, ni namna gani tutatoka kwa CMO imekuwa kwa mikono ya serikali kwenda kwa CMO itakuwa sasa kwa mikono ya wasanii. Niyo process tulimo sasa, ni kuona namna gani tutaifanya vizuri, namna gani wasanii watapata elimu, watapata nguvu, watapata mapato ya kuoperate hiyo CMO yao.
Okay, na cha mwisho labda una kipi cha kuwaambia wasanii ambao wanatokea nyumbani kwetu Tanzania, kwa sababu wewe una uzoefu mkubwa wa kufanya kazi na wasanii tofauti nje ya mipaka ya Tanzania?
Tutawaomba first of all kutafuta kupata elimu, kujua. Ya muhimu kwa wasanii ni ku understand hii transition kutoka kwa COSOTA kwenda kwa another CMO itakuwa namna gani, ni right gani tunayo. Yaani ukitaka kufaidika na akimiliki ni vizuri ujue the all process itakuwa namna gani. Hiyo kitu wanasema tariff, hoteli zitalipa ngapi, restaurant zitalipa ngapi, coffee zitalipa ngapi, transport utalipa ngapi, TV na radio utalipa ngapi? Is it fair? Sasa sisi tutatia General Assembly, tutatia board. Nani ataenda kwa board? Nani atakuwa chair wa board? Namna gani tutatia management? Distribution itakuwa namna gani? Rules itakuwa namna gani? So kwa wasanii ni ya muhimu kutafuta hiyo elimu, kusogelea serikali, kusogelea COSOTA, kusogelea wasanii wengine wana elimu kwa ajili wajifunze. Hiyo itakuwa hatua ya mbele ya kwanza. Hatua ya pili ni kukuwa copyright ambassador. Kati yao wengi wakuja, tunataka vijana, young girls, young boys kukuja kusema hii ni space yetu ya kazi, tunapenda to understand na kisha tufasirie wasanii wengine. Sasa tunawataka wakuje to become copyright ambassador, yani let your own copyright friendly label ambassador. Ni wao wataenda kwa hoteli to explain, to introduce this concept. Ni wao wataenda kwa festival to explain the audience ni nini tunafanya na hiyo label ina maana gani, ina faida gani kwa sisi, kwa industry na kwa nchi. Ya muhimu ni kusikia kama hiyo creative industry ina faida kwa nchi, inaleta tax, ina increase revenue, na ni vizuri kwa Tanzania as a destination, as a country. We are actually promoting Tanzania kukuwa a copyright friendly country.